Hey guys, mambo, karibuni tena katika chaneli yangu. Leo tutapika chapati tamu za soyalishe. Yes, chapati za soyalishe na zitakuwa tamu. Mahitaji tutakayotumia, tutakuwa na unga wa ngano vikombe 3, unga wa soyalishe iliyo tayari kikombe kimoja, sukari vijiko 2 vikubwa, mafuta ya kupikia vijiko 2 vikubwa, chumvi kijiko kimoja cha chai. Haya ndo mahitaji yote tutakayotumia. Kwenye bakuli utaweka vikombe 3 vya unga wa ngano, alafu utaweka kikombe kimoja cha unga wa soyalishe iliyo tayari. Utachanganya vizuri. Baada ya hapo utaweka vijiko 2 vya sukari na chumvi kijiko kimoja kidogo ama kijiko kimoja cha chai. Changanya vizuri. Alafu utaweka mafuta ya kupikia vijiko 2. Utaendelea kuchanganya. Alafu utaanza kukanda ama kuchanganya vizuri na mkono. Baada ya hapo utaanza sasa kuweka maji. Utaweka maji ya vuguvugu kidogo kidogo. Utaongezea tena kidogo huku unaendelea kuchanganya. Alafu utaanza kukanda sasa unga vizuri kutengeneza donge. Baada ya hapo utakatakata yani vipande vidogo vidogo katika hili donge kubwa. Utasukuma hili donge moja hivyo. Alafu utapaka mafuta kama kijiko kimoja kidogo cha mafuta. Alafu utaikunja katika shape unaopendelea. Baada ya hapo utaweka pembeni. Utafanya hivyo katika kila donge dogo. Utasukuma kila donge ulilolikunja. Utaanza kuchoma chapati. Moto usiwe mkali sana. Utaweka mafuta kidogo kila upande. Kama mnavyoona chapati imeshakuwa tayari, imepata rangi nzuri. Tofauti ya chapati ya kawaida ambayo ile unatumia unga wa ngano peke yake bila kuchanganya na unga lishe wa soya ni kwamba hii chapati uliochanganya na unga wa lishe wa soya inakuwa ina protini mara mbili zaidi. Protini ni muhimu sana kujenga misuli na mwili, lakini Watanzania wengi hasa watoto wanakuwa na upungufu wa protini. Sasa ukila ama ukipika chapati ya soyalishe ina protini mara mbili ya chapati ya kawaida.
Hey guys, so tumeshamaliza kupika na nitaenda ku test pamoja na nyie muweze kuona. Okay, hapa kikombe nimeweka pembeni, ngoja ninawe mikono. Nitachovya kwenye mboga.
Hizi chapati za soyalishe ni tamu sana na zina harufu nzuri pia.
So guys, kama utakuwa unahitaji soyalishe ambayo iko tayari, unaweza ukawasiliana na namba na iko hapo chini kwenye description box. Unaweza ukawasiliana nayo and ukasema unataka kilo ngapi na ukatumiwa popote pale ulipo. Okay, kama unavyojua soya lishe iliyo tayari iko fast na protein unaipata kwa wingi. Kwa hiyo kama kawaida, mimi na wewe tukutana tena kwenye recipe nyingine. Bye. Inshallah.